Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
New day, new trending, new story. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media of course. Ikiwa leo ni Jumatatu tulivu kabisa Dar es Salaam, kuna hali fulani hivi ya mvua mvua. Kuna story nyingi ambazo zinazo trend katika mtandao wa Instagram na sehemu mbalimbali. Mimi naitwa Rama, karibu sana. Pia kama hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kama una subscribe, pia bonyeza alama ya kengele pale juu kwa ajili ya kupata notification updates zaidi ambazo zinazokuwa zina trend sehemu mbalimbali. Kuomba tiki ya blue na yenyewe ni kwikwi. Hatari sana. Bana, kama ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa mitandao itakuwa ulikutana na story ambayo inamhusu Diva the Boss, ambaye Diva kupitia account ya Instagram ya wale Instagram wenyewe ambao wanatuongoza kwa followers. Yes, Diva alienda ku comments pale. Of course jana ilikuwa ni Happy Mother's Day, siku ya wamama duniani, ambapo watu wengi sana waliwawishi wanawake, nazungumzia wamama, waliwawishi wanawake ambao ni mama zetu sisi, kwa uvumilivu ambao walikuwa nao, wametubeba sisi matumboni na nini mpaka sisi tunakuwa sasa hivi tunatamba and stuff. Sasa jana Instagram waliwawishi wanawake wa mama, waliwawishi Happy Mother's Day, ambapo Diva kupitia akaunti yake ya Instagram alienda kucomment pale, ambapo comment ile ilikuwa inasema: "Hi, please check my page and help me get a verification Instagram. I am a media personality, artist, and I live in Africa. Born here and raised here. I have a charity movement as activities giving back to the community." So inaelezea jinsi gani Diva alikuwa anajiintroduce kwamba yeye ni media personality, kwamba ni mtangazaji hivyo na ana charity yake ambayo ameianzisha na nini. Kwa hiyo alikuwa anaelezea jinsi gani ana ile status ili waweze kumpatia ile verification ambayo ni blue tick. Sasa kuna comments tofauti tofauti za mafans ambazo zilikwenda viral zaidi kwamba Diva, inakuwaje sasa unakwenda kuomba blue tick pale kwenye comments eh? Mbona kama it makes sense hivi, au kama unajishusha hivi design kama umezingua hivi. So imesambaa zaidi kwenye mtandao wa Instagram, ukijaribu kuingia huko utakutana nayo nini mastori. Kuna wana ambao wametoa maneno ya hapa na pale, ukizingatia pia Diva huwa inaonekana kama anajisikia hivi, ni kweli kuomba blue tick kwenye comments na yenyewe ni kwikwi. Bana, ni hatari sana. Of course ni wengi sana ambao watakuwa wamemisi udambu udambu wa Ben Pol. Yes, ni wengi sana ambao wamemisi udambu udambu wa Ben Pol. Namzungumzia Bernard Paulo ambaye sasa hivi mishemishe zake nyingi sana zimekuwa nchini Kenya. Of course mke wake Anelsia anaishi kule, ni bosi wa kampuni moja hivi. Ben Pol tumeona akiwa anakula bata sometimes, walisafiri wakaenda Dubai kule wakala manyama manini, walikuwa wakiposti. Kuna huyu mchomaji nyama maarufu sana kule Dubai, ambapo sometimes hata Messi tulionaga akaenda akawa amepiga piga picha nini wakaposti. So kina Ben Pol na mpenzi wake Anelsia pia waliendaga pale wakapiga piga mapicha nini, so ilikuwa ni bata tu. So Ben Pol kupitia ukurasa wake wa Instagram amewastua watu ambao wanalilia lilia ngoma mpya. Bwana Ben Pol, ngoma mpya lini bwana Ben Pol? Mbona kama hivyo unakula bata tuna bebe, inakuwaje sasa kuhusu ngoma mpya? Mbona kama unatusahau na sisi? Of course Ben Pol amewaambia kwamba, ambapo amepost picha akiwa yeye na Anelsia ambaye ni mpenzi wake, bila kusahau kwamba juzi kati ndo alimvisha pete. Yes, aliposti pale picha akiwa na Anelsia na kuambatanisha na caption inayosomeka: "Watu wa nyimbo mpya, naombeni utulivu tafadhali." Watu wa nyimbo mpya, utulivu unahitajika kwa sababu niko na kula bata na bebe. Hatari sana. So design kama Ben Pol amewastua kwamba watulie watu wa nyimbo mpya. Yaani anafahamu kwamba wanahitaji kitu sasa hivi kutoka kwake. Kwa hiyo yuko kwanza anapetipeti ndoa, anatuliza tuliza kwanza mazingira, alafu then kama vipi atakuja ataachia kazi. Anyways, waungwana, hivi hii tabia ya mashabiki kujibujibu comment za watu imekaje kaje? Mbona kama vile huwa sielewi elewi hivi? Unakuta shabiki kang'ang'ana kabisa pale, ana comment za uchokozi kabisa za kuchokoza chokoza watu. We Huyu shabiki bwana amechezea bonge moja la shiti. Of course tunafahamu kwamba Muna Love alikuwa China ambako alienda kwa ajili ya mbeshe zake. Wengi wanafahamu kwamba Muna Love ni mlokole, anapiga mitikasi yake ya dini na nini na nini, anasaidia vijana pia na Patrick Foundation and stuff. So tunafahamu hivyo. Muna Love alikuwa nchini China kule. This time yupo Kenya. Sasa aliposti picha akiwa anapiga piga mapeshe peshe manini majuisi nini, amekamata kamata mauma yale manini, anapiga zake menu pale, ambapo shabiki akaja aka comment pale kwa kuuliza swali, Muna unafanya kazi gani? Jamani nyinyi, mbona mambo yake ya uchokoze? Ambapo Muna Love alimjibu shabiki yule kwa kuandika, nafagia makaburi ya Kinondoni mpenzi. I say, yani inaonyesha jinsi gani ilijibu lilimfanya yule shabiki akakaa kwa kutulia kwanza. Mbona kama hivi? Inakuwaje kuwaje? Mbona kama Muna Love kapanic hivi? Lakini pia haya majibu tunamuonaga huwa anayo hata nanilio Lemutu the Super Brand. Tunamuonaga anakuwaga nayo haya majibu. Akiulizwa mara nyingi anakuwaga anajibu siti sana watu kiongozi. Sasa nimekumbuka kuna comments moja ambayo nilikutana nao jana, ambapo Lemutu alikuwa ameposti picha akiwa amesimama na baadhi ya viongozi pale, akiwa anaelezea ametoka hospitali kwa sababu alikuwa anaumwa, of course. Alikuwa ametoka hospitali hivyo anamshukuru Mungu na nini na nini. Sasa kuna shabiki ambaye alimuuliza swali, kiongozi, mbona wewe unaumwa alafu unaulizwa swali unawajibu mashabiki kwa shiti na kwaje? Say lilo jibu lingine ambalo lilitoka hapo, I say sio poa kabisa. Ni jibu fulani hivi lazima likufanye ukae kwa kutulia. Of course Muna amemjibu shabiki huyo na imeenda viral sana kwamba mpenzi, nafagia makaburi ya Kinondoni ndo kazi yangu. Ni hatari sana. Sasa hivi Muna Love yuko nchini Kenya. Yes, kuna picha ambayo ameposti yuko na tuzo mbili. So Muna Love amepokea tuzo. Ambapo kwenye hiyo posti Muna ameambatanisha na caption inayosomeka, mimi naomba nikutie moyo wewe uliyekata tamaa na kuona unachofanya hakionekani. Usivunjike, usijivike hilo taji, usivunjike moyo, hilo taji si lako. Pambana, fanya bila kujali watakusifia au watakuponda. Usichoshwe na maneno, wewe songa mbele. Hakuna aliyewahi kumtegemea Mungu akabaki nyuma. So ni caption ambayo Muna Love ameiandika. Pia hakuishia hapo, aliendelea kuandika tena, kiukweli mimi tunzo nilikuwa nazisikia tu na wala sikuwahi kuwaza kama nitafikaga huku, ila toka nimeamua kumtumikia Mungu, yani nilivumilia nyakati zote, nikasema Baba sikuachi, nitakushika hivi hivi. Hasa wakati huu sina mwingine zaidi yako, na leo ninamwomba Mungu wangu niliyemshika na sikujali napitia magumu gani. Ule uchungu, maumivu, kutengwa, kusalitiwa, vyote vimeisha na nimesahau kama niliwahi pitia uchungu wa ajabu. Mungu amenipa kibali, furaha, amani, upendo, maisha mazuri yenye furaha na amani, na bado nitaendelea kusema niko hapa mimi, ninaelea juu zaidi kwa utukufu wa Mungu. Mimi sitakuwa hapa tena, nitapanda viwango vya juu na sitakufa, bado nipo sana tu kumnyosha shetani. Asante sana Maratha Awards kwa tuzo hii yangu na ya The Patrick Foundation. Hii inazidi kunipa amani kuwa mwanangu yupo sehemu salama na nimwakilishe kwa kusaidia watoto wenzie daima. Rest in peace Patrick, wewe ni shujaa wa vita, umeniweka sehemu salama na kupenda milele. Mimi ni mlokole smart na kwa viwango vya juu najivunia kuwa mlokole na kumpenda Yesu. Kwa Mungu wetu kuna kila kitu. Asante sana watu wote mlionipigia kura, asanteni sana Global Publisher, niliona mkinisapoti. Asanteni wote wenye peji ambazo sikuziona. Mungu awabariki sana. Najua Mungu amefungua milango mingi zaidi. Nitapewa hata tunzo ya mlokole wa kulamba kwa viwango vya juu na tania. Nawapenda sana. Nimepiga picha ya bila makeup kwa hisani ya Mil. Achaneni na uwanja wangu, nipeni hongera tu, inatosha. So design kama Muna Love amepokea tuzo kutokana na juhudi na kazi zake ambazo anazozifanya, pia ikiwa ni support kwa The Patrick Foundation. As you know kwamba Muna Love amemzika mtoto wake Patrick. Patrick, katika historia ya maisha ya Muna Love, Muna aliwahi kusema kwamba Patrick ndiyo mtoto ambaye aliwahi kumbadilisha au ndiyo aliyeweza kumbadilisha na yeye Kuingia kwenye maisha ya ulokole au maisha ya kumtumikia Mungu. Of course inaonyesha ni jinsi gani upendo umetaradad. Hongera kwa Muna Love, pia kwa wale wengine ambao watahitaji zaidi kuingia na kumtumikia Mungu, milango iko wazi mpaka sasa hivi. So maamuzi ni yako, kitu gani ambacho unachoweza kufanya. Mimi nikusanua kupitia e-trending ya Rick Media. Kama hujasubscribe, fanya kama una subscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification. Pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @RickMediaTZ. Ciao.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.